Na wala mimi kile hakijaniuma kufungwa goli mbili hakijawahi kuniuma na sijawahi kusikitika kwa sababu nimefungwa na Kolo ambaye hajui kitu. Ni sawa sawa na mwanangu alipiga ngumi ya pua damu zinitoke afu niseme da, yani niiweke kwenye makundi ya mapambano niliyowahi kupigwa na kuumizwa.
Wale watoto wenu.
Wale ni wanetu sisi, watoto wetu. Kolos.
Umepoa. Wanasema Yanga mpewe maua yenu.
Wani?
Mpewe maua yenu.
Tupewe maua na hela.
Maua hayatoshi.
Maua haya.
Inaashiria nini mara ya pili mfululizo?
Tuna timu nzuri, tuna kikosi kipana. Yeah.
Okay.
Tuna wachezaji ambao hata akitolewa nani tuna uwezo wa kushinda. Hilo ni kubwa sana.
Okay.
Wenzetu akitolewa fulani uwezekano wa kushinda ni mdogo sana. Hawawezi kushinda. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine zaidi.
Wanasema ubingwa mmechukua lakini wamewafunga kwenye mchezo wa marudiano. Nawaambia nini?
Ndo kombe lao lile, wameshachukua kombe. Kule kwao ndo kombe lao. Watufunge mechi zote. Yaani mimi natamani wakitufunga, yani tukicheza nao mechi ya nyumbani na ugenini zote watufunge.
Ndio kombe lao.
Hilo ndo kombe lao, waache tu. Wala hakuna pressure.
Yaani linatosha. Na mmeshasahau kama mlifungwa.
Inatosha sana kwa upande wao. Mimi pale pale tu walipotufunga pale nikacheka tu yani. Kwanza nilikuwa nacheka.
Mlicheka? Eh?
Mechi imeisha nikacheka nikaondoka zangu huyo kwa sababu waliotufunga Kolo. Na Kolo unajua hana udogo. Kolo si mjomba. Na mjomba sifa yake ni mama.
Mama.
Mjomba ni mama ingawa anyonyeshi.
Watarajie zaidi ya makombe haya ama
Hawana kingine cha kuweza kubeba zaidi ya ujauzito. Kilichobaki kwao ni kubeba ujauzito tu, hakuna kitu kingine.
Eh?
Kolos.
Na kule kimataifa?
Na washauri kwanza wale wamama au watu wale mama ntilie au baba ntilie na wale wanaouza kahawa wawe makini. Kama mnanisikia muwe makini wauza kahawa. Ukiona shabiki wa Simba amevaa jezi anakuja kunywa kahawa yako, muda wowote anaweza akaiba hicho kikombe chako, kwa sababu wao plani yao ni kuchukua kikombe. Wao wanaamini kila kikombe ni kikombe. Asanteni sana.
Shukrani sana.
Asante.
Na
Ingia tena nusu finali sio sisi, na wanakoelekea naona kama wanaenda kulichukua na kombe lenyewe. Sasa hii kidogo inatuchanganya. Lakini ni kielele tu cha wachezaji, waliambiwa waishie tu kwenye makundi, wahakikishe timu inaingia makundi, baada ya makundi mambo mengine yaendelee.
Mechi ya leo kwa ujumla, pengine ulivyoitazama kikosi cha Yanga, morali yake na mashabiki ambao waliujaza uwanja, pengine ulichokitazama na kuna kitu ambacho kimekupa raha zaidi kwenye mechi ya leo?
Raha niliyoipata ni kwamba kwanza mashabiki walikuwa wengi zaidi. Wamekuja kuangalia kikosi cha mabingwa, wamekuja kuangalia watu ambao wanaojua mpira, wanaojua nini wanachofanya. Unajua hata juzi Marumo Gallants wenyewe pia walichanganyikiwa kwa sababu hadi sasa hivi wameenda kutoa malalamiko kule CAF kwamba Yanga imechezesha timu mbili baada ya kuondoa wachezaji wanne kwa mpigo kwa haraka haraka na kuingiza tena wengine wanne. Wale wameona kama timu mbili tofauti zimecheza pale. Kwa hiyo tuna timu ambayo ukimtoa huyu ndugu zetu, unajua ukimtoa Chama umemaliza, eh? Na watakupiga wakuue. Kwa hiyo ukiwa kocha wa Kolo hakikisha Chama hatoki. Huo ndio mpango wao, na nafikiri kwenye mkataba imeandikwa hiyo. Ukitoa Chama basi unapasuka.
Magoli mawili ya Mudathir Yahya hii leo yamehitimisha, lakini pia yamewapa ubingwa zaidi baada ya kufunga katika mechi ya leo. Pengine kiwango chake na namna ambavyo mnamsajili, mnamtabiriaje?
Kwanza Mudathiri alikuwa anaitaka sana Yanga. Alafu kingine Mudathiri sasa ndio tunaweza tukamwambia tukasema kwamba Watanzania watambue ndio Zanzibar Finest. Kwa hiyo hakuna tena Zanzibar Finest mwingine zaidi ya Mudathir Yahya Abbas Mboto.
Sio yule tena, sio yule Feitoto Faisal.
Eh? Nani? Ili upate kuona kiwango cha Faisal awe anacheza. Faisal hachezi sasa. Faisal sio mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri lakini hachezi. Anayecheza tunayemuona usoni, wanasemaga fimbo ya karibu ndio inayoua nyoka. Kwa hiyo fimbo yetu ya karibu Mudathir Yahya Abbas.
Za winga, lakini winga yangu mi winga ya kisasa, kwamba nikishafika katikati na kati naingia ndani, sio kama winga ya Kibu, nasema orthodox wing, kwamba lazima aende akakione kibendera kwanza, asalimiane nacho ndo amwage maji. Hiyo biashara sasa hivi hakuna. Wao una cut in, kazi ya kumwaga maji unamwachia fullback. Kwa hiyo sasa ukishakuwa na winga ya aina hiyo, mimi ndio nimecheza mpira huo. Kwa hiyo sasa kina Saido kweli kwa sasa hivi unamwacha acheze dakika 90, ndipo hapo tunaanza kuwa na wasiwasi na uwezo wa kocha wao Robertinho, kwamba ni kocha inawezekana ni mhamasishaji, sio kocha mzuri, inawezekana ni mhamasishaji mzuri, kwamba akipata labda wachezaji wazuri akawahamasisha anaweza akapata matokeo, lakini akikutana na wachezaji kama wale ambao wanasubiria mafao wapate hela ya uzeeni, uwatumie kuhamasisha, atafanya nini? Labda Yanga unaweza ukawahamasisha kidogo wakaonesha uwezo wao wakakupa matokeo. Kwa hiyo watafute kocha, ikiwezekana wafanye switching, Mgunda aendelee kuwepo pale, alafu waendelee kuamini wazawa, watafute wachezaji wazuri wa nje. Tumecheza michuano ya kimataifa ingawa wao wametoka, tumewaona wachezaji wazuri wengi wanasifiwa na Watanzania. Basi wakaweke mkono kule kama wana hela, lakini kama hawana hela basi hiyo ndio iko nasema kwamba mwenye kisu kikali ndio anayekula nyama.
Ehe, kwa hiyo wanawake wazuri unaweza ukawaita shemeji kama una hela.
Jimmy, umesema kwamba Yanga mnaingia chaka kwenda kusajili tena kimataifa, tayari mna idadi ya wachezaji 12 ambao wanaruhusiwa.
Tunaongeza.
Unadhani kwenye timu yenu nani anastahili kutoka?
Ripoti ya mwalimu ndio itaeleza sasa anakwenda kufanya maboresho sehemu gani. Alafu kaka, kila msimu lazima utambue kwamba kanuni zinaweza zikabadilika, wachezaji wanaweza kaongezeka vile vile. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hatuangalii zaidi ndani. Ligi yetu ya ndani tushai dominate, tushakuwa kama baiskeli kwamba ligi ikianza inajulikana Yanga bingwa hata msimu ujao. Kwa mfano sasa hivi hatujaanza kufungua pazia, lakini ishajulikana kwamba Yanga atacheza ngao ya hisani na atashinda kwa sababu anayecheza naye tunamudu, si ndio? Kwa hiyo maana yake wenzetu tayari washapoteza nafasi moja ya kutetea walau kuwa na kikombe kimoja. Sisi tayari tuna nafasi ya kuchukua ngao. Kwa hiyo ligi ikianza tu tayari tuna ngao, umeelewa? Ligi ikianza tayari tuna uhakika wa kuchukua ubingwa kwa sababu quality ya wachezaji tuliokuwa nao huwezi ukafananisha kwa timu nyingine yoyote. Niambie mchezaji gani wa Yanga umpeleke timu gani ambayo hatoanza ataanzia nje, hata aliyekuwa majeruhi Yanga, lakini anaweza kaenda timu zingine akacheza. Kwa hiyo mimi niseme kwamba quality yetu kidogo walau ni ndogo, lakini lazima tuifanyie maboresho kwa sababu msimu ujao shirikisho tushapata password, tunataka tuende kwenye michuano ya klabu bingwa ili tuweze kufika mbali zaidi. Quality tumeziona za timu ambazo zimefika nusu finali, ni timu nzuri za klabu bingwa, lazima na sisi tupate wachezaji ambao wataongeza nguvu ili tuweze kufika mbali zaidi.
Kindoki la mwisho, leo usiku mnasafiri kuelekea South Africa. Unadhani uko Marumo wamejipanga kwamba rais wao amesema waingie mashabiki wote kwenda kujaza uwanja? Hii inaleta morali ushindi wa leo na kupata ubingwa mara 29, morali gani inaenda kwa wachezaji?
Of course, unajua kwanza unapotangazwa kuwa bingwa, hata yeye mwenyewe Marumo kule ujumbe unafika kwamba inawezekana hawa watu tunawadhania sivyo, kumbe ndivyo. Kwa maana kwamba uwezo ukachukua ubingwa kwenye ligi kama hii ambayo tunaamini zipo timu ambazo ni bora. Umeelewa? Kwa hata wao wangekuwa kule wametangazwa kuwa mabingwa, hata sisi kisaikolojia ingetuathiri kwamba da wenzetu washatangazwa kuwa mabingwa kwenye ligi kama ile, maana yake hawa watu wana kitu. Sasa sisi tayari tuna advantage ya goli 2, lakini vile vile tushatangazwa kuwa mabingwa, tushawaathiri kisaikolojia. Lakini kitendo cha kutangaza uwanjani watu waingie bure, wameturahisishia sisi kaka. South Africa kama ufahamu, kuna Watanzania wengi sana wanaishi kule. Alafu ile nchi haina wenyewe, ni kama unavyoona Marekani. Ile nchi haina wenyewe. Vibe iliyokuwa kule tayari, tunaushukuru ubalozi wa Tanzania kule South Africa. Wameshaandaa logistics nzuri za usafiri kuhakikisha Watanzania wanapata fursa ya kwenda kutazama hiyo mechi. Kwa hiyo nikwambie, kama wao watakuwa nusu na sisi tutakuwa nusu, alafu hatuendi kinyonge, tunaenda kuwapelekea moto huko huko. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wenzetu ambao watabaki hapa watuombee sisi tutakapokuwa safarini, tunakwenda kuitetea nchi. Na hii niwaambie na Watanzania wengine wajue, inawezekana hapa ndani tuna ule usimba na Yanga wa kutotaka mwenzio afanye vizuri, lakini Watanzania wanaoishi South Africa wameamua kuweka usimba na Yanga pembeni, wanakwambia tunakwenda kusaidia nchi siku hiyo ya Jumatano. Kwa hiyo niwaombe na Watanzania watakaobaki hapa, twendeni tukasaidie nchi, tuweke historia. Wangapi hao wanaotuponda sisi leo hii, ukiwauliza hata hilo kombe wameishia kuliona kwenye TV. Leo hii second leg ina